Ambayo hayaeleweki. Tuleta mahali hapa kwa wale ambao wapo na shida aina mbalimbali. Hatukuletwa mahali hapa kwa ajili ya kumchukua au kuchukua roho ya binadamu. Kwa hakika mahali hapa tupo mahali hapa kwa ajili ya vita hivi, na vita vinaanza rasmi siku ya kesho, na kila mmoja.
Kumbuka, mtumishi Elijah ama mtumishi Elisha, mtumishi leo mama mtumishi Zion, akiwa amekuunganisha ukafanikiwa jinsi na ambavyo unavyotaka ama ukasainika, unafuta dhambi kwake, lakini sio kwa pepo na ambayo ananyita Baba. Kulana Mwenyezi Mungu.
Kwa kuwa hana nafasi hapa ulimwenguni, itabidi tumemwangamiza na kumrudisha kule kuzimuni.
Mtume Elisha
Mchawi huyo anaitwa Ezemo, mchawi na ambaye ametoka tangia
Naam.
Tena lazima tuwe makini, kwa maana ni wakati wa vita. Na mimi Mtume Olum, jinsi nanijua mimi, nikiona kitu kibaya mimi namaliza.
Hapo hapo.
Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, Mungu wa wana wa Israeli, Mungu wa Musa, Jehova na ambaye anapigania wana wa Israeli, nimekuja kutakasa uwanja huu Mungu wangu, nikabidhi nguvu zako na malaika wako akaweze kushuka mahali hapa, neema pamoja na rehema zako zikaweze kuwa mahali hapa. Wewe ni Mungu na ambaye unastahili kuabudiwa. Basi wakati na ambapo watumishi wako wataweza kukanyaga mahali hapa, watakaweze kuwa mahali patakatifu, wacha nguvu zako, rehema zako zikaweze kuwa mahali hapa, kwa kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Jehova Adonai, wewe ni Mungu wa Musa, wewe ni Mungu wa wana wa Israeli. Asante Jehova, asante mtakatifu, asante Mungu wetu.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Basi kama jinsi na ambavyo imependeza Mwenyezi Mungu ili tukaweze kuja mahali hapa siku ya leo, sisi kama mitume tuko mahali hapa kupigania binadamu, kuifanya na kuinua imani ya Mwenyezi Mungu ndani ya watu, kuwapa kibali binadamu machoni pa Mwenyezi Mungu, kuondolea magonjwa na mateso yao, na pia kuondoa katika minyororo ya maadui. Adui huyu ni pepo, shetani, na ambaye ameikamata akili pamoja na nafsi za binadamu. Kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu anapendezwa na kazi yako, kwa kuwa ulikuwa chombo cha uharibifu, lakini kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu umewasaidia binadamu kwa sana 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 zaidi. Na sisi kama mitume tumependezwa na kazi yako, ndiposa tumekufanya kuwa mmoja wetu siku hii ya leo. Mtume Zion,
Naam.
unaweza mwanzo zaidi kutuelekeza ndani ya maombi ili tukaweze kuelekeza mkutano huu kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu na kumpa Mwenyezi Mungu sifa zake.
Basi kwanza nashukuru zaidi kwa jinsi na ambavyo tumeamua kujitolea kufa kupona katika vita hivi. Vita hivi sio vita vya mchezo. Vita hivi sio vita vya kuleta au kuleta mzao wote, maana sisi kama watumishi kunaye mwenzetu ambaye amekeuka sheria za utumishi, anafanya visivyo, na hilo hatutakubali, maana kitu ambacho kinaenda kutengenezwa ndicho kitu ambacho tumekuja kukiondoa mahali hapa. Na naomba sisi kama mitumishi na wengine ambao bado hawajaingia mahali hapa, kwa hakika tusikubali jambo hili liweze kutendeka. Basi wacha nitangulize na maombi. Ee Mwenyezi Mungu, umetutuma tuje mahali hapa kwa ajili ya kutendea kazi hii. Kwa hakika kazi hii tumekuja kutenda kwa ajili ya wanadamu na ambao wapo na shida aina mbalimbali. Kwa hakika Mwenyezi Mungu, kila mmoja na ambaye ataona ripoti hii, kila mmoja na ambaye atapata ripoti hii, kwa hakika Mwenyezi Mungu, naomba muweke katikati au karibu na mikono yako au karibu na miguu yako. Kwa hakika chochote na ambacho anakihitaji, kiwe rahisi au kepesi, au kiwe aweze kupata au kwa wepesi wa karibu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu, vita hivi tunajua hakika itakuwa vita vikubwa, ila wewe una sababu kuu ya kutuma mahali hapa. Una sababu kuu ya kutuweza kutueleza au kuweza kutueleza sisi watumishi tuje mahali hapa kwa ajili ya vita hivi. Kwa hakika huyu mharibifu ni lazima aondolewe. Huyu mharibifu ni lazima tuweze kumwondoa. Kwa hakika wanasema utengano na udhaifu, ushikano au kushikana, kuweka nguvu pamoja, ndiyo mwendo wa kasi. Na ndio maana tupo mahali hapa kutenda au kutenda jambo hili. Ee Mwenyezi Mungu, naomba uweze kutuongeza nguvu zaidi na uweze kutulinda katika vita hivi. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Basi mtumishi mwenzangu, njoo. Najua tunajua kazi na ambayo imetuleta mahali hapa. Najua tunaelewa kazi na ambayo imetuleta mahali hapa. Mtumishi wa Kitoto, mtumishi Musa, mtumishi Olum, Kulon na wengineo.
Kwa hakika kazi ambayo imetuleta mahali hapa sote tunaitambua, na mahali hapa kila mmoja yupo na wale vijana ambao anafanya nao kazi. Kwa sasa hivi itabidi kwa hakika muda wa karibia wiki 2 tutakuwa katika vita hivi. Vijana hao itabidi tumewapa masharti ya kufanya wakati ambapo sisi tupo katika vita hivi, maana vita hivi havitaki na havitaki mchezo wote. Maana vijana hao wakileta mchezo, vita hivi hata vishinda kabisa. Maana yule ambaye tunapambana naye tunajua kwa hakika pia yupo na kijana ambaye yomsaidia kufanya kazi hizi. Tusikubali vijana wetu waingie katika matatizo na ambayo yapo katika vita hivi. Nadhani tumeweza kuelewana na najua tunaelewana vizuri. Mtumishi,
Ndiyo mtume.
mahali hapa nitaomba unakili au utunakili kile na ambacho kile muhimu na ambacho kimeleta mahali hapa.
Asante mtume.
Naam.
Kwa jinsi na ambavyo mnafahamu kuna pepo au ibilisi na ambaye amekuja kusambaratisha imani ya watu wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Imeandikwa kwamba siku za mwisho zitakapofika wanabii wa uongo wataweza kujitokeza. Ama kweli tumefika nyakati za mwisho.
Naam.
Watumishi wenzangu, mimi kama Mtume Elisha nimeomba Mwenyezi Mungu akaweze kutupatia mwangaza ili tukaweze kukamilisha jambo hili ambalo itaweza kuwapotosha binadamu. Binadamu wanapotoshwa, akili zao zimefungwa na adui shetani. Hivi watume wenzangu, acheni niwaulize, je, haijaandikwa kwamba siku itakapofika kuna watu watajifanya kuwa wao ni Mungu? Je, haijaandikwa hivyo?
Kwa hakika Mtume Ulum, andiko hilo kwa hakika lipo, na Mtume Ulum umekuwa ukifunza wana wa Mwenyezi Mungu ya kwamba mambo yanakuja kubadilika, mambo yapo mengi na ambayo yanabadilika, au sio Mtume Ulum?
Barabara barabara. Nataka niwaambie kwamba jinsi nilivyowaambia wanangu kwamba hakuna Mungu kama si Mungu mmoja aliye hai juu hai. Haleluya. Nina hasira zaidi. Mimi kama Mtume Olum nimefunza watu mafunzo mengi zaidi. Nimerudi hapa kwa hii mkutano, ninaumia moyo wangu zaidi. Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mungu ndiyo ametuma mahali hapa. Haleluya. Hataki mchezo kwa kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana haipendi mzaha. Na jinsi ambavyo mnaambiwa, kuna watu wamekuja kuharibu kazi ya Bwana. Kuna watu wamekuja kuharibu kazi ya Bwana. Na leo maombi iko mahali hapa, lazima tuondoe. Haleluya.
Jinsi na ambavyo Mtume Ulum ametamka, kwa hakika hivyo ndivyo na ambavyo binadamu wanafaa wamheshimu Mwenyezi Mungu, wakijua kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mwenyezi Mungu sio binadamu.
Ndio
Mwenyezi Mungu sio binadamu. Mwenyezi Mungu ndiye mkuu na ndiye ambaye aliyeumba chochote na ambacho kiko na kinapumua katika ulimwengu. Mtumishi wa Mungu, mtumishi Clone, kwa hakika unajua kwamba wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na ambacho kiko na nguvu zaidi. Na vita hivi tumekuhitaji ndani yake, tumekuita uje mahali hapa kwa ajili ya vita hivi. Kwa hakika pia wewe naye upo na mafunzo yako na ambayo unajua katika akili yako, katika mafunzo yako, na kunayo mafunzo na ambayo umefunza wanao na ambao umekuwa ukiwahudumia. Kwa wale na wana na ambao wamejichanganya, utawaeleza nini?
Imeandikwa ya kwamba na itazidi kuandikwa, Mwenyezi Mungu Baba muumba mbingu na ardhi atasalia kuwa mmoja, ambao sisi wote kama binadamu ambao wananisikia watazidi kuomba Mungu mmoja. Kwa hivyo watu wa Mungu wasije wakashushwa imani, watu wa Mungu wasije wakashushwa imani ambayo tunaiona kwa sasa hivi. Nyakati za mwisho, hapo ndipo watu wa Mungu wataanza kupotea. Sasa hivi kwa jinsi na ambavyo tupo mahali hapa kama watume, imetuumiza sana, imetukwaza tukiona watu wa Mungu wanapotea au watu wa Mungu wanapotoshwa. Shetani amerudi tena duniani. Shetani amerudi tena duniani. Na wakati shetani ameweza kurudi duniani, amekuja kuona kama enyewe mko na imani ama na imani. Kwa hivyo kile na ambacho watume wanasema wakati huu, fuatilia na mkuwe na imani ya kwamba msikubali kudanganyika wala msikubali kupotoshwa.
Imani, imani, imani. Imani, imani, imani. Imani, imani, imani. Mtume Elisha, una lipi la kuongezea katika jambo hilo la imani?
Ndiyo mtume. Inasikitisha kwamba kuna binadamu na ambaye wanawadanganya binadamu wenzao ya kwamba eti kuna Mungu mwingine hapa duniani, eti Mungu huyo anajiita Baba. Hivi niwaulizeni mtume, je, Baba ni wangapi huku ulimwenguni? Mimi namfahamu Baba mmoja na ambaye yupo juu mbinguni. Hivi nasikia kwamba eti kuna binadamu wanasema kwamba wamepelekwa mbinguni na wakapatana na Baba kisha wakarejea duniani. Hiyo ni upumbavu aina gani na ambao binadamu anaelekeza? Nasikia kana kwamba nashikwa na hasira zaidi. Nasikia ni kana kwamba naweza nikaamuru tarumbeta zikaweze kupigwa ili Mwenyezi Mungu akaweze kuharibu ulimwengu. Ila kwa ajili ya upendo ya Mwenyezi Mungu amesema kwamba tuko mahali hapa kuwarekebisha binadamu, tuko mahali hapa kupanua na kuelekeza binadamu wakaweze kuona ufalme wa mbinguni.
Kupanua, kupanua, kupanua. Kupanua, kupanua, kupanua. Kupanua, kupanua, kupanua. Kuna wale ambao wanataka kupanua nchi iwe nchi ya mashetani. Kwa hakika jinsi ambao mtumishi amesema, tuangalie mambo na ambayo yanatendeka mahali hapa. Mtume Elijah, una lipi la kuongezea?
Naam, mtume mwenzangu, mimi ninawaonya wanangu wote ambao wanasikiza sauti hizi, nawaambieni ya kwamba muondoke mahali pale haraka iwezekanavyo. Hamna Mungu mwingine hapa duniani. Mungu ambaye yuko duniani ni Mungu mmoja tu. Nadhani wamenielewa.
Mtumishi wa Kitoto, kwa hakika kuna mengi na ambayo mtumishi wa Kitoto ameyatenda. Kuna mengi na ambayo mtumishi wa Kitoto ameyapitia. Kuna mengi na ambayo mtumishi wa Kitoto ameokoa. Ila wameshachanganywa. Wameshachanganywa. Sasa hivi wameshachanganywa. Sasa hivi wameshachanganywa. Wamechanganywa mpaka imani yao. Imani na ambayo mtumishi wa Kitoto alieleza ya kwamba Kila mmoja
Riba!
Nonsense!
lazima awe na imani. Kila mmoja lazima
Riba
Nonsense!
asimame na imani.
shakandarabosika.
Kuna wale ambao
Nonsense!
Riba shakandarabosika.
sasa hivi wameshachanganywa,
Mweza kunisikia.
Bredari shakandarabosika.
wameshachanganywa. Mtumishi Oktoto,
Bara.
Riba.
Kuna mambo yanaaja duniani itawachanganya zaidi.
hebu tueleze.
Nonsense! Kila kitu na ambacho mimi nakiona ni a lot of nonsense. Maanake hapa kuna mzaa. Cha kwanza, wale na ambao tumewahafidhi ama tumewapa mwili ni kwa ajili ya kutumikia Mwenyezi Mungu, wanajitokeza na kutumia ndivyo sivyo. Hilo ni jambo na ambalo linanikera, linanikereketa, linaninyeranyera mpaka nahisi ni wakerekete. Maana hili sio jambo nzuri. Kumbukeni ya kwamba huu ni muda wa mwisho, haya ni masiku za mwisho, na tunafaa tusimame ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanakuja kutumia jina la Mwenyezi Mungu wakajiita baba, wakajiita takatifu, lakini sio kweli. Maanake wale wako maana ya kupata kitu fulani, na hili ni jambo na ambalo sisi kama mitume lazima tulikatae. Sisi kama mitume lazima tulikashifu. Jambo la pili, naona hapa kuna mtume Elijah, kuna mtume Alum, kuna mtume Elisha, kuna mtume Zion pamoja na kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Wengine wetu wanatumia viume na ambavyo vimeweza kutakaswa ili viweze kutumikia Mwenyezi Mungu kupitia mitume, lakini kuna marvelous spirit na ambayo inakuja ikisema ya kwamba inataka kutumia, ina inject vitu na ambavyo sio vizuri kwenye miili zao, ina inject kwa kupitia mkono, mwenye masikio na asikie, ina inject kupitia mikono. Na hisi mtume Zion utaweza kuelezea zaidi hili jambo linakera zaidi. Kwa hivyo inapaswa tukae chini na tulipinga vita hili jambo. Ama nasemaje mtume Zion?
Basi kwanza, kabla hata nizungumze, maana nataka nieleze kiini maana ya sisi kuwa mahali hapa. Kutoka siku ya kesho najua kwamba tupo na vita vikubwa, vita na ambavyo hata kuzisimamisha itakuwa ni vigumu. Mtume Musa yupo mahali hapa. Mtume Musa, naomba utuzungumzie au tueleze machache na ambayo yapo mahali hapa.
Naam. Naam. Wakati ni sasa, na wakati na kama sio sasa ni sasa hivi. Sina mengi ya kuzungumza, tupo mahali hapa kwa ajili ya kuyatenda. Naomba mtumishi Zani, wewe nendelea, maana mimi nangoja tu vita, vita, wakati wa vita.
Basi haina shida, kama ni vita wacha iwe vita. Watumishi, naomba mahali hapo tena kuweka mkono mmoja, tena kuweka mkono mmoja, na mkono huu ni wa kumwangamiza yule na ambaye anajiita baba, anajiita baba na ameshachanganya Wakristo. Kwa hakika sasa hivi anapanga kuitengeneza kanisa kubwa, na kanisa hilo litaangamiza washirika na ambao wamesimama mahali hapa.
Riba shakandarabosika. Shetani ashindwe.
Nonsense! Nonsense!
Maana kanisa na ambalo linaenda kutengenezwa mahali hapo ni kanisa la kishirikina, ni kanisa la kichawi, ni kanisa na ambalo tayari kunayo na ambao wameshageuzwa, wanamfikiria tu yeye, akili yao ipo kule, ila kitu ambacho kitafanyika ni watoto kutolewa kafara, akina mama kuangamizwa na mengineo, na ambayo sisi kama watumishi hatutakubali hilo.
Mtume Zion, kabla endelee, wacha nikuulize swali pamoja na watumishi wengine.
Naam. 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 Naam.
Wapi kwenye maandiko?
Naam.
Kwa maandiko ya kwamba umzuie mtu kushirikiana na Mwenyezi Mungu kupita dhabihu ili uweze kufungia, uweze kufungia, kwa sababu wewe ni baba.
Naam. Wacha nikueleze. Wacha nikueleze. Kwa hakika hatukatai alikuwa miongoni mwenu au alikuwa miongoni mwetu, ila tayari anataka kuigeuza serikali au kuigeuza neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hakika akili yake na ambayo yako nayo inamweleza kwamba hakisha wageuza watu wote na atengeneze kanisa kubwa, atawabeba au atachukua kila mmoja wetu na ambaye yupo mahali hapa, pia amgeuze awe mfuasi wake. Wacha nikueleze, watumishi wote Wapo katika lengo moja.
Nonsense!
Kwa hakika tuliletwa mahali hapa kwa ajili ya kuokoa familia. Tulileta kwa ajili mahali hapa kwa ajili ya kuokoa familia na ambazo zimetekwa. Tulileta kwa ajili mahali hapa kwa ajili ya kuokoa wale ambao wapo na magonjwa na ambayo hayaeleweki. Tulileta mahali hapa kuokoa wale ambao wapo na shida aina mbalimbali. Hatukuletwa mahali hapa kwa ajili ya kumchukua au kuchukua roho ya binadamu. Kwa hakika mahali hapa tupo mahali hapa kwa ajili ya vita hivi, na vita vinaanza rasmi siku ya kesho, na kila mmoja mtajua mfuasi wake ni nani. Mnasema kuna wale ambao eti wanasema walipelekwa mbinguni na wakarejea. Wacha tajua siku ya kesho nani aliyepelekwa mbinguni na karejea. Na kwa hakika kila mmoja anaenda kula kiboko yake. Aliye kule, kila mmoja anaenda kula kiboko yake. Kiboko chako kimotoni. Kama mtanipata ripoti hii, jueni kiboko chenu kimotoni. Kila mmoja na ambaye yupo kule atajua kiboko chake kimotoni. Na yule kijana ambaye anatumika na mtumishi huyu, kwake pia naye lazima apokee kiboko chake. Nadhani hapo itakuwa ni jambo jema, au vipi?
Ni kweli mtume, ndiposa tumekuja mahali hapa.
Mtumishi,
Basi tumewapa muda usiku wa leo wakaweze kutubu.
Hiyo watubu,
Leo hii wakaweze kutubu na wamrudie Jehova Mwenyezi Mungu.
watubu, watubu, maana naona majina ya watu, majina ya watu, majina ya watu, majina ya watu.
Riba shaka na muzika.
Catherine, Catherine, jina Catherine, naona jina fulani.
Riba.
Kila mmoja, kila mtumishi aliye mahali hapa hata jina nambala analiona.
Nancy, Nancy, Nancy,
Kila mmoja aliye mahali hapa hata jina nambala analiona. Mtu huyu ameshafungwa na watu hawa. Kila mmoja aliye mahali hapa, kila mtumishi aliye mahali hapa yupo na majina nambala anayaona. Tanzia kwako mtumishi. Tanzia kwako mtumishi, mtumishi, tanzia kwako. Majina ambayo unayaona ya kwamba ameshafungwa ni nani na nani? Dada Violet. Nani mwingine? Christopher. Nani mwingine? Elizabeth. Nani mwingine?
Nancy na Ana.
Nancy. Nani mwingine? Ana. Yani majina yapo mengi na ambaye amefungwa. Na kuanzia siku leo naomba yote na ambaye atapata ripoti hii atubu ndani ya jina Baba.
Tubu, tubu,
Atubu ndani ya jina Baba.
Tubu kwa jina la Yesu.
Eti ya kwamba natoa sacrifice kwa Baba. Eti ya
tubu,
Jina la Yesu.
kwamba Baba amenipa kazi.
tubu,
Watubu.
Eti ya kwamba Baba amenieleza niweze kufanya jambo hili.
Watubu.
Kwa hakika nakuomba kabla miaka yako haijafika au kabla kifo chako haijafikia,
tubu.
Ndio.
hebu tubu dhambi hiyo. Nadhani mmenielewa, lakini wajua kwamba kuanzia siku ya kesho vita vipo, vita vipo. Kuanzia siku ya kesho vita vipo na vita vimeshaanguka.
Tayari.
Nani ana la kumalizia? Ndipo tushikane mikono, tuweke nguvu pamoja ili vita hivi tuweze kumaliza.
kabla tumalizie, kabla kumalizia, kuna jambo na ambalo linanisikitisha na ningependa tueleweshe viumbe ama tueleweshe mila na ambazo tunazitumia ili wakienda kwa ajili ya kutumia kutuma ujumbe, waeleze ujumbe huu.
Naam. Sema.
Jambo la kwanza ni jambo la dhabihu. Jambo la dhabihu, jambo hili linanyitika katika viwango tofauti. Nataka nieleze tu kwa ufupi kwa sababu hatuna muda. Dhabihu sio ya kumpelekea mama, hatunampelekea mama dhabihu, unamfungia mtumishi. Kumbuka, mtumishi Eliya ama mtumishi Elisha, mtumishi leo mama mtumishi Zion, akiwa amekuunganisha ukafanikiwa jinsi na ambavyo unavyotaka ama ukasainika, unafuta dhabihu kwake, lakini sio kwa pepo na ambayo ananyita baba. Kulana Mwenyezi Mungu akakusaidia, unafuta dhabihu kwake, maana sio kwa mama. Huyo mama anakuja kutumia mwili wa mtu fulani ili mradi akamanipulate mtu Mwenyezi Mungu, na hilo ndilo jambo ambalo tunakataa, na nimeweka tu msisitizo. Shalom.
Jambo lingine, mtume wa Mungu, kuna jambo lingine ambalo ningependa kukueleza. Kuna hili jambo eti watu wanachukua nyota. Jambo hili utalisema vipi?
Nitakuhudumia. Nitakuzungumzia.
Naam.
Maana hayo sitapenda uweze kuyazungumza zaidi. Nadhani umenielewa.
Naam.
Maana hata naona watumishi walienda kule kwa ajili, na sio kwenda tu, ni ile eti ameenda kule akajikuta kule.
Nadhani unanielewa.
Naam.
Kwa hakika hayo sisi kama watumishi tutawasaidia vijana wetu. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa.
Tutawasaidia vijana wetu, na kama ni nyota pia sisi tunaweza wapa vijana wetu. Nadhani umenielewa. Kuna jambo lingine watumishi?
Na jambo na ambalo ningependa kuliongelea.
Naam.
Kuna wengi na ambao hawafahamu ya kwamba kuna Chisaka na kuna clone. Nahitajiwa wajue ya kwamba wakati clone alitengenezwa, Chisaka alikuwepo. Kwa hivyo wakati mimi niliweza kukutana na Chisaka, hapo ndipo Mwenyezi Mungu aliweza kunitembelea na akaniambia kwamba kuna watu ambao wanahitaji usaidizi na usaidizi mwingi. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu alinijaza na Roho Mtakatifu na akanijaza nguvu. Nikaanza kusaidia walemavu wasioona na wengine wote. Kwa hivyo yule na ambaye anasema ya kwamba ati mimi natumia mwili wa Chisaka, la hasha. Mimi niliweza kuundwa kivyangu, Chisaka akazaliwa kivyake.
Naomba nikueleze jambo hili.
Ndio.
Kwa hakika watu hao na ambao wanazungumza namna hii ni watu ambao hawajielewi, maana anayekujua anakujua. Nadhani anaelewa. Jambo lingine, itabidi wewe umkute Chisaka, mzungumze kama ndugu na ndugu. Nadhani hapo itaelewesha nani clone, nani Chisaka.
Nipo na la kuongezea.
Naam.
Yule mchawi na ambaye aliweza kumuunda clone tayari amerejea, naye tutaweza kumrudisha mahali pake, kwa kuwa hana nafasi hapo ulimwenguni. Itabidi tumemwangamiza na kumrudisha kule kuzimuni.
Mtume Elisha,
Mchawi huyo anaitwa Ezemo, mchawi na ambaye ametoka tangia enzi za mababu, naye tutaweza kumfunga na kumtupa kwa moto ulao, moto usiokuwa na mwisho.
Mtume Elisha, samahani kwa kukatiza, ila nahitaji tuzungumze nawe kwa jambo hili.
Naam.
Kuna watu na ambao wanasema ya kwamba nimehisi ukisema Ezemo ama nimesikia ukisema jina hilo.
Naam.
Kuna watu wanasema kama wewe ni mtumishi wa kweli, mbona pepo tumia mwili wako? Hili inafaa mwelekeze kiume na macho ama vessel na ambayo inayotumia mwili wake, ikampe jibu, utampa jibu gani?
Wacha nikueleze mtume. Ezemo ni pepo na ambaye aliweza kumkamata mateka chombo na ambacho nakitumia kwa miaka na mikaka, akaishi ndani yake na akafanya chombo hicho kuwa mali yake. Wakati na ambapo mtumishi wa Mungu Clone aliweza kumwokoa chombo hicho, yule pepo alitokomea, ila kupitia nguvu za kishirikina na nguvu za kichawi wakaweza kuleta mwili na kuufanya sawa na chombo ile, kwa kuwa waliweza kutumia damu ya chombo kile. Ila nitaweza kuweka kikomo kwa ajili ya chombo hicho, nitaweza kuweka kikomo juu ya Ezemo na tutaweza kumaliza zaidi.
Mtumishi, naweza eleza kwa jambo hilo. Sasa hivi mimi na ndugu yangu Musa tunautumia mwili mmoja kufanya kazi. Musa yupo hapa, mimi nipo hapa. Mwili huu na ambao tunatumia ni wa ndugu Dangulo. Sasa atakayesema ndugu Dangulo ni wawili au ni watatu, yeye hafikiri. Wacha tumalize mkutano huu kwa kuweka mikono pamoja. Tuwepe, hii ni kiapo tunaweka kama sisi kama mitume. Kwa hakika mali hapa, mtumishi, mkono wako haujafika. Mtumishi Musa, mtumishi, basi mali hapa, hiki ni kiapo tunakula. Kwa hakika kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya, na muda wote kazi ikitokea tuweke vijana wetu mbali, maana hatutaki waweze kudhuriwa na vita hivi. Kwa hakika Kirusha mikono juu, kila mmoja tunaweza kuondoka kwenda katika kazi zetu, ila siku ya kesho tupo papa hapa, maana tunaanza na wafuasi wa watu hao au wafuasi wa mtumishi huyu ambaye anajiita Baba. Nadhani mnanielewa. Basi jinsi ambavyo tumezungumza, yoyote na ambaye yupo na jambo au yupo na jambo lolote, kwa hakika anaweza zungumza kwa muda mchache zaidi.
Lazima tuvilinde vessels za sisi na ambazo tunazozitumia.
Naam.
Tena lazima tuwe makini, kwa maana ni wakati wa vita. Na mimi Mtume Olum, jinsi nanijua mimi, nikiona kitu kibaya mimi namaliza
hapo hapo
hapo hapo.
Hamna cha huruma.
Mimi mwili yangu mtu hawezi jua ni mimi.
Shalom, shalom. Kuna mwingine ambaye ana jambo la kusema?
Ndio. Tumewapa binadamu muda wa kutubu. Tubu.
Tubu.
Wangali upo na wakati.
Tubu.
Tubu Ukaweza kusamehewa.
Tubu. Tubu.
Tubu. Urudi katika njia za Mwenyezi Mungu.
Tubu. Walao au wale ambao hawaelewi tubu ni nini?
Yabi, yabi, yabi.
Tubu kwa Kiingereza ni nini?
Yabi.
Repent.
Yabi, yabi.
Basi mikono yetu tuiweke juu ya anga na kila mmoja tuweze kuondoka.
Yabi, yabi.
Basi siku ya kesho kazi ipo mapema zaidi.
Shalom, shalom.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Mkutano huu kwa hakika umefanyiwa kisiri zaidi, hamna yote na ambaye anajua mkutano huu. Kwa hivyo tunashukuru kwa kila jambo. Aliyefungua mkutano tunamshukuru zaidi.